Sasa hivi tuko kwenye kuimarisha vyama vya ushirika. Kwa hiyo tulichagua vipaumbele vichache ambavyo sasa tunatembea navyo kwa kushirikiana na kama tulivyosema mamlaka mbalimbali ili tuweze kuupeleka mbele ushirika. Naamini mnaona waheshimiwa kwamba kwa sasa hivi kuna progress zinaendelea. Ushirika wa miaka 4 5 nyuma ni tofauti kabisa na sasa hivi, na tunaamini kwa tunakoenda mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza tulisema tuhakikishe kwamba tunahamasisha uwekezaji wa matumizi ya mifumo ya kidigitali. Lakini la pili, uwazi. Mkulima anapoenda kupima mzigo wake pale, hii mizani imeunganishwa na mfumo, maanake pale pale mkulima akipima tu, akiweka hapo mzigo wake inasoma na anapata message kwenye simu yake, anapata risiti ya kielektroniki. Kwa hiyo hii maanake ni kwamba inarahisisha haya masuala ya udanganyifu na ubadhilifu. Tunaratibu au kuharakisha mchakato wa kuanzisha benki yetu ya ushirika ambayo kwa sasa tunaelekea kuizindua hivi karibuni. Na hii benki kwa awali kabisa ilikuwa ianze kwa mtaji wa bilioni 15. Baadaye ikaonekana hamasa imekuwa kubwa ikaenda mpaka bilioni 20, lakini kwa sasa hivi imeenda mpaka bilioni 50. Na katika hapa maanake ni kwamba hisa za wanachama, kwa maana wanachama wa vyama vya ushirika wao ndo watakuwa wamiliki wa hii benki, ila benki itaendeshwa kibiashara. Maanake wanaushirika watamiliki asilimia 51 na wale watu wa aina nyingine kwa maana private pamoja na serikali itamiliki kwa zile asilimia 49. Lakini tayari pia tuna mchango wa Mheshimiwa Rais ambaye ametuchangia kwenye hii benki shilingi bilioni 5. Kwa hiyo benki itaanza hivi karibuni, na lengo la kuanzisha benki ya ushirika ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata yale mahitaji ya kifedha kwa wakati na kwa gharama nafuu.